Akizindua duka la kampuni ya Vunja Bei lililopo Raha Leo, mkuu huyo wa mkoa amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana pamoja na kuongeza vyanzo vipya vya mapato.
Maelekezo na maono ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais anayeendesha serikali yake kwa kasi kubwa katika kuleta maendeleo ya spidi ya 5G plus, anahitaji sana na anafurahishwa sana kuona vijana wazalendo mnajishughulisha wenyewe na mnaleta maendeleo ndani ya nchi yenu. Maendeleo yenyewe tunayozungumza ndio kama haya. Hongera sana Bwana Fred.
Mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei Fredi Nganjiro na mkuu wa kitengo cha mauzo na masoko Adil wamesema lengo ni kusogeza karibu huduma kwa wateja wao na kuhakikisha anatoa risiti kila anapofanya mauzo ili kusaidia serikali kukusanya mapato yake na kuleta maendeleo ya nchi.
Utamaduni wa Zanzibar, mavazi ya kitamaduni ya Zanzibar, Vunja Bei tumelizingatia hilo na mtapata huduma hizo hapa kulingana na utamaduni wa hapa.
Kwa hiyo kuja kuwekeza Zanzibar sio kwamba kwa sababu Zanzibar kuna biashara sana. Hapana, lakini tunataka kila Mtanzania aweze kuzikaribia huduma zetu. Sisi tunafanya biashara ya mavazi ya fashion, lakini pia tunafanya biashara ya sports. Kama unajua tuko kwenye sports, tunafanya biashara na klabu kubwa. Kwa hiyo wale watu wote ambao wanataka mavazi ya sports na nini, sio mpaka uagize Dar es Salaam, uende wapi, uende Kariakoo. Sasa Kariakoo imekuja Zanzibar.
Nikiripoti Swaila Pongwa wa ZBC.